Uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao umefanyika kumchagua mwenyekiti wa chama hicho taifa pamoja na makamu mwenyekiti kwa upande wa Tanzania bara na Zanzibar umeendelea tangu jana na mpaka sasa hivi matokeo yakiwa hayajatangazwa asubuhi ya leo, lakini inadhaniwa huenda Tundu Lissu na John Heche ndio ambao watakuwa wameshinda, kwa maana Tundu Lissu atakuwa ameaminiwa na kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa chama hicho taifa na John Heche atakuwa amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa chama hicho taifa, kama ambavyo wengi walipenda iwe hivyo. Na hii inaanza kuleta maswali, matokeo yakiwa hayajatangazwa, huku Freeman Mbowe mwenyekiti wa chama hicho akiweza kutwiti kupitia ukurasa wake wa X na kuandika, nimepokea kwa mikono miwili maamuzi ya uchaguzi wa mkutano mkuu wa chama chetu Chadema uliohitimishwa leo asubuhi tarehe 22 Januari 2025. Nampongeza Mheshimiwa Tundu Lissu na wenzake kwa kuaminiwa kutwikwa jukumu la uongozi wa chama na watakia kila la heri katika kukipeleka mbele chama chetu. Ameandika hivyo kama ambavyo ameandika hivyo Freeman Mbowe, na sasa inawezekana ikawa hivyo katika matokeo ambayo wameyapata kutoka kwa mawakala wao kwamba sasa Lissu na Heche ndio ambao wameshinda katika uchaguzi huo ambao umefanyika hii leo, na nimeona posti hiyo hata John Heche amereply na wengi wanaendelea kumpongeza Lissu na John Heche mitandaoni, lakini matokeo bado hayajatangazwa, na huenda mawakala wanafahamu matokeo kwa sababu wao wanakuwa na matokeo licha ya kwamba hayajaweza kutangazwa. Kwa hiyo wakati tunaendelea kusubiri, ni kufikishia taarifa tu hivyo kwamba Lissu na Heche ndio ambao wanasemwa kushinda katika uchaguzi huo ambao umefanyika kuanzia siku ya jana. Endelea kufuatilia New Estate Media kwa taarifa zaidi. Ni kuombe kusubscribe ili kuwa miongoni mwa watu wanaopata taarifa zetu kama ambavyo zinajiri kwa uhakika zaidi.